Mimi Bongozozo leo natoa maelekezo ya kitu kinaitwa Bitcoin. Mara nyingi watu wananisikia navyotamka Bitcoin na hapo wanauliza Bitcoin ni nini. Bitcoin na blockchain ambao ni msingi wa Bitcoin ni kitu kijacho, yani ndio maisha yanayokuja. Kama internet ilivyoanzishwa mwaka sijui 80 hadi 90 Tanzania, Watanzania tulikuja kuelewa swala la internet kwenye 2005, 2010, hata hivi karibuni. Sasa kuondoa ushamba, ngoja nitoe elimu kuhusu Bitcoin. Kabla sijaanza, naomba niongee kwamba Bitcoin sio fedha halali Tanzania. Okay, muhimu sana nitamke hivyo, lakini bado natoa elimu kwa watu wanaongea Kiswahili. Maanake kuna video nyingi kwenye YouTube watu wanaelekeza Bitcoin kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa nini watu wanaoelewa Kiswahili wasielewe swala la Bitcoin pia? Elimu inatakiwa iwe kwa wote. Kwa mimi najitolea hapa, sijalipwa na mtu yoyote, najitolea kwa nyie Waswahili kujua swala la Bitcoin na blockchain. Haya, mwanzo utaona na ongea na Janet na najaribu kuondoa ushamba kwake kuhusu Bitcoin. Baada ya hapo nimechukua video ya YouTube ambayo inaelekeza kwa Kiingereza, alafu nimeweka na Kiswahili, nimetafsiri. Baada ya hapo nimeanza kuongea tu, ongea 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 ongea. Mimi napenda kuongea mpaka mwisho wa video. Kama wewe huna interest na vitu vya Bitcoin, vitu vya hela, kama wewe ni mpenzi wa Taifa Stars au unapenda urojo wa Pemba na huna interest, samani kama nimewasumbua, zima tu video, endelea na maisha yangu. Mimi Bongozozo, fujo isiyoumiza.
Fujo isiyoumiza.
Leo nataka kumfundisha Janet swala la Bitcoin.
Yeah.
Maanake watu wengi sana wananiuliza maswala ya Bitcoin. Bitcoin ni nini? Wanasikia navyoongelea Bitcoin. Na Janet naye ni mshamba. Nisema bwana, inabidi ufungue Bitcoin kwa sababu Bitcoin baada ya miaka 10, 20 mtaona kwamba Bitcoin inatumika kila kona.
Yeah.
Kwa nini sasa tusijifunze mapema? Unaona, Bitcoin kusema ukweli ni aina fulani yani ina kazi mbili. Kitu cha kwanza ni jinsi ya kutuma hela kwenye mtandao, ni hela ya mtandao, unaona. Kwa hiyo mimi nikitaka kumtumia Janet hela naweza kumtumia hivi, alafu haipitii kwenye kampuni kama Western Union au kwenye M-Pesa, inaenda moja kwa moja. Yani Bitcoin ilivyotengenezwa, imetengenezwa kiasi kwamba hakuna mtu katikati, ni peer to peer. Yani mimi nikitaka kumpa Janet hela, nikitaka kumhonga mwanamke, kwa nini iende kwa mtu mwingine mpaka iende kwa Janet? Kwa sasa hivi Bitcoin ndio ilivyotengenezwa, imetengenezwa kama network ambao kila mtu akiona na Bitcoin kwenye kompyuta yake, basi yeye ndio ana, kama ana kitabu cha transaction zote anaweza kuona, yani kila kitu kiko wazi, unaona. Ndio maana itabadilisha dunia. Hata baadaye kuna aina nyingine ya Bitcoin inaitwa Ethereum. Ile ndio inafanya mtu anaweza kukubaliana na mtu bila kupitia kwenye mwanasheria, unaona. Yani unaandika kwenye network ya Ethereum inaitwa smart contract, unaandika makubaliano, mtu ana makubaliano, kila kitu kiko wazi kwa dunia yote, unaona. Kwa ndio maana ni kitu cha mbele cha future. Ni kama internet ilivyoanza mwaka sijui mwaka 85 hivi, mtu anakuja kusema bwana, kuna kitu kitakuja hapa kitakusaidia kifedha, unaona, kimaisha, kinaitwa internet, unaona. Bitcoin ni kitu kitakusaidia. Kitu cha kwanza matumizi yake ni kutuma hela bila kupitia kampuni. Hii ndio sababu ya kwanza ya Bitcoin. Na sababu nyingine, Bitcoin kwa sababu ni kitu kipya na kila mtu anataka, yani thamani yake inaongezeka sana. Ilianza na senti 5, senti 5 shilingi 200 hivi, Shilingi 100 zilianza miaka 10 iliyopita. Sasa hivi moja Bitcoin moja ni dola 50,000. Unaona? Na wanasema zitaongezeka mpaka dola 600,000 mwaka 2030. Wanasema mwaka huu itafika dola 100,000 Bitcoin moja.
Wow.
Kwa ni kama aina fulani ya mtaji. Mimi Bongozozo pamoja na Gomez.
Go.
Fujo isifanye nini? Isiyo.
Fujo isiyoumiza.
What is Bitcoin? Bitcoin is the first decentralized digital currency.
Bitcoin ni nini? Bitcoin ni fedha ya kwanza ya mtandao ambazo hazina mamlaka kuiendesha wala kuithibitisha.
Bitcoins are digital coins you can send through the internet.
Bitcoin ni sarafu za mtandao ambazo zinaweza kutumwa na kupokelewa kupitia internet.
Compared to other alternatives, Bitcoins have a number of advantages. Bitcoins are transferred directly from person to person via the net without going through a bank or clearinghouse.
Ukilingana na muundo mwingine za kulipia kwenye mtandao, Bitcoin zina uzuri kama zifuatazo. Zinaenda mtu kwa mtu, yani rika kwa rika, na hazipitii benki wala kampuni.
This means that the fees are much lower, you can use them in every country, your account cannot be frozen, and there are no prerequisites or arbitrary limits.
Ina maana kwamba makato ya kutuma ni madogo zaidi, unaweza kuzitumia popote duniani. Akaunti yako haiwezi kuzuiliwa, hakuna masharti au sheria kuhusu hela yako imezidi nini nini.
Let's look at how it works. Bitcoins are generated all over the internet by anybody running a free application called a Bitcoin miner.
Tuangalie inavyofanya kazi. Bitcoin zinatengenezwa kwenye internet na application ya bure inayoitwa Bitcoin Miner.
Mining requires a certain amount of work for each block of coins. This amount is automatically adjusted by the network such that bitcoins are always created at a predictable and limited rate.
Kuchimba Bitcoin kunahitaji kazi kiasi fulani kupata kila kundi ya sarafu. Hicho kiasi cha kazi kinabadilishwa na network kiasi kwamba Bitcoin zinatolewa kwa kasi inayoeleweka na sio kuzidi kasi hicho.
Your bitcoins are stored in your digital wallet, which might look familiar if you use online banking. When you transfer bitcoins, an electronic signature is added. After a few minutes, the transaction is verified by a miner and permanently and anonymously stored in the network.
Bitcoin zako zinakaa kwenye pochi yako ya kimtandao ambayo iko kama online banking kama mnatumia. Ukituma Bitcoin kuna sign ya kidijitali inawekwa kuilinda. Baada ya dakika chache, utumiaji unathibitishwa na wachimbaji na inawekwa kwenye network moja kwa moja na bila mtu kujua nani ametuma wala amepokea.
Bitcoin is changing finance the same way the web changed publishing. When everyone has access to a global market, great ideas flourish.
Bitcoin inabadilisha fedha kama internet ilivyobadilisha media. Kama kila mtu anaweza kuingia soko la dunia, mambo mazuri yanakuja.
Several currency exchanges exist where you can trade your bitcoins for dollars, euros, and more.
Kuna exchange kama Bureau de Change ya mtandao, unaweza kubadilisha Bitcoin ziwe US dollar, euro na fedha aina nyingi tu.
Bitcoins are a great way for small businesses and freelancers to get noticed. It doesn't cost anything to start accepting them, there are no chargebacks or fees, and you'll get additional business from the Bitcoin economy.
Bitcoin ni njia nzuri kwa biashara ndogo na wafanyabiashara kuonekana. Hakuna gharama kuanza kuzipokea na hakuna kudaiwa. Na unaweza kupata tenda nyingine kutoka jamii ya Bitcoin.
Fujo isiyoumiza.
Kufafanua zaidi, ngoja nielekeze swala la blockchain. Tuseme kama Bitcoin ni fedha ya mtandao, kama gari, blockchain ni barabara. Nirudia, Bitcoin ni kama gari, blockchain ni barabara. Unaona, huwezi kuelewa Bitcoin mpaka uelewe blockchain. Sasa blockchain ni nini? Haya ni aina fulani ya network, sema ni kama kitabu cha mahesabu. Nakumbuka zamani au hata mpaka leo wazee wa zamani bado wanatumia vitabu vya mahesabu vikubwa hivi. Unaweza kwenda dukani unakuta kuna mzee wa zamani bado anaandika kila Transaction, kila malipo anaandika kwenye kitabu kikubwa hiki kile. Sasa hizi zinaitwa ledger, unaona, ledger za mahesabu. Na uzuri ni muda wowote unaweza kuangalia, ina historia yake na unajua yani malipo haya yalitokea baada ya malipo hayo, yani kuna evidence yote, yani record zote zimehifadhiwa. Tatizo la vitabu wa design hii ni kwamba vinaweza kupotea, vinaweza kuibiwa, vinaweza kuungua, then record hakuna. Unaona? Sasa kuandika mahesabu kwenye kompyuta, hata hivyo kompyuta inaweza kupotea, kuibiwa, kuungua, then record ziko wapi? Blockchain lakini ni kitabu hicho hicho, lakini kipo kila kompyuta inayotumia Bitcoin duniani, kiasi kwamba haiwezi kuungua. Yani kompyuta moja ikipata virus, ikifa, bado kitabu kipo kwenye kompyuta nyingine, kompyuta yangu, kompyuta yako, yani kompyuta zote kwenye network. Kila sehemu kwenye network kuna kompyuta zaidi ya milioni 1 zina kitabu hicho. Sasa kitabu hicho kina kazi ile ile, kurecord, kuweka transaction zote ili ujue nani ametuma hela, nani amepokea hela. Unaona? Kiasi kwamba huwezi kutuma mara mbili. Maanake kwenye kompyuta unaweza kukopi vitu, si ndio? Una Bitcoin moja unatuma, then unatuma Bitcoin ile ile kwa sababu umekopi. Sa hapana, kwa sababu kwenye blockchain kuna kitabu kinaonyesha kwamba hela yako ishatuma. Unaona? Sasa ndio maana ya blockchain na ndio muhimu wake. Ukikaa ukifikiria matumizi ya network, ni network ya rika kwa rika. Unaona? Maanake kama sisi tunakubaliana kwamba Bitcoin imetoka huku imeenda huku kwenye network ya blockchain, ina maana makubaliano mengine yanaweza kufanyika. Nitoe mfano, kama unataka kuuziana kitu na mtu, unataka kuuzi ardhi yako, inabidi uende kwa mwanasheria. Unaona? Sasa teknolojia ya blockchain na mdogo wake Ethereum ni kwa kuwa unaweza kukaa kukubaliana na mtu rika kwa rika, yani mnaandika mkataba kwenye network, hakuna haja kwenda kwa mwanasheria, yani inawekwa wazi na inawekwa kwenye network moja kwa moja, na siku yoyote ukitaka kudaiana, narudia kwenye yale transactions zako ambazo zipo kwenye hiyo blockchain ledger, kitabu cha makubaliano. Mnaona? Ndio maana ni kitu muhimu kuliko Bitcoin. Yani blockchain itakuja kubadilisha dunia, na ndio maana mimi natoa elimu. Kwa sababu gani? Dunia inakuja kubadilika. Inakuja kubadilika kwamba vitu vinaweza kufanyika rika kwa rika. Hata sasa hivi ukiangalia Uber, ukiangalia au kuna Airbnb, yani hizi apps za kisasa, biashara za kisasa ambao yani unaweza kuingia kwenye safari na gari ya mtu ambao humjui. Ehe. Hiyo ndio rika kwa rika. Tatizo, Uber ina kampuni ambayo inakata hela, na ukiongea na watu wa Uber wanalalamika sana makato makubwa. Sasa kuna kipindi Uber itakuwepo bila kampuni ya Uber, yani makubaliano yanafanyika kati ya mimi na dereva, makato madogo sana inaenda kwa watu wanaothibitisha transactions, watu wanaothibitisha mkataba au transfer. Okay. Blockchain na Bitcoin haina mamlaka. Sasa wakina nani wanathibitisha transactions? Kwa mfano, mimi nikituma Bitcoin, nikituma hela kupitia blockchain, kuna watu wanaitwa wachimbaji. Wachimbaji ndio wanathibitisha transactions.
Fujo isiyoumiza.
Bitcoin zinachimbwa. Zinachimbwa kivipi? Okay, fikiria kama game unavyocheza, watoto wanacheza game, kuna box kwenye mtandao, kwenye game. Na kufungua hii box inabidi utafute funguo. Ndio Bitcoin inavyochimbwa. Yani inatakiwa kompyuta yako Kuisuluhisha mahesabu ili upate ufunguo, ufungue box, ndani ya box kuna Bitcoin. Na ilivyotengenezwa, box la kwanza ilifunguliwa na hesabu 1 na 1. 1 na 1 ni 2. Kompyuta yako kuisuluhisha hesabu hiyo haichukui gharama sana, yani umeme unaotumika ni mdogo sana, na ndio maana Bitcoin ya kwanza thamani yake ilikuwa kama shilingi 100. Naona ilikuwa gharama ndogo sana kuifungua. Then box la pili, la tatu, la nne, mahesabu yaliongezeka ugumu kiasi kwamba umeme ulivyotumika kwenye kompyuta uliongezeka. Naona kwa gharama iliongezeka. Kwa hiyo Bitcoin ya pili ilikuwa 1 na 1 na 1, unaona 3. Haya, bado tunaweza kufanya kichwani, lakini kadiri ilivyoendelea mahesabu yalikuwa magumu sana kiasi kwamba kompyuta za kawaida zilishindwa kuzitatua. Kwa ilitakiwa watu sasa walinunua mabonge la kompyuta kutumia umeme mwingi, basi gharama iliongezeka kutafuta hizo Bitcoin, na gharama ilivyoongezeka, thamani iliongezeka. Ni sawa na dhahabu. Kama uko Mara au sijui wapi, yani kama umeshawahi kufanya kazi ya dhahabu, utakuwa unaelewa kwamba dhahabu, yani dhahabu kwanza ina gharama ndogo, thamani yake ni ndogo kwa sababu ilikuwepo juu kwenye mito na nini. Then baadaye watu inabidi uchimbe, uchimbe zaidi na uchimbe zaidi, na gharama inaongezeka na thamani inaongezeka kutokana na gharama inavyoongezeka. Kama thamani ya dhahabu inashuka, mtu anasema basi mimi sitaweza kutafuta tena, na ukiacha kutafuta basi bei inapanda kwa sababu supply yake, yani wingi wake unapungua. Na ndio Bitcoin ilivyotengenezwa, imetengenezwa sawa sawa na dhahabu ili iongezeke thamani. Imetengenezwa kwamba za kwanza za juu juu, kwa juu juu zilikuwa gharama ndogo kutafuta, lakini kadiri muda unavyoenda zinafichwa zaidi kwenye mahesabu, mlolongo mkubwa, yani kutatua mahesabu ni ngumu kiasi kwamba haziwezi kupungua thamani. Na ndio maana watu wanapenda Bitcoin, kwa sababu unaweza kuweka hela yako alafu huwa inapanda, yani inashuka pia. Unaona, nisidanganye kusema basi hela inaongezeka muda wote. Kuna market crash, yani ambao yani zinapungua sana tu, lakini huwa zinaongezeka kwa sababu thamani ikipungua ni kama thamani ya bei ya dhahabu ikipungua, watu wanaacha kuchimba mpaka ipande tena. Na uzuri wa Bitcoin, unaona, ni kwamba ina ukomo, ina mwisho wake. Bitcoin milioni 21 zilifichwa mtandaoni na mpaka leo milioni 18 zimechimbwa. Kwa ina ukomo. Na hii inasaidia kivipi? Inasaidia, inaenda kinyume ya mfumuko wa bei. Tutoe mfano wa Uingereza. Niko Uingereza hapa, mfano wa Uingereza. Serikali ya Uingereza au nchi ya Uingereza ikihitaji hela inaweza kupata kwa kupitia ushuru na nini nini, lakini ikihitaji tena inachapisha, inaruhusiwa kabisa kuchapisha hela, unaona. Na ndio maana kuna mfumuko wa bei. Yani inasema okay, leo sasa hivi tuna shida ya COVID, tuliweka watu ndani na ilibidi tuwape mishahara hii, hata hivyo walivyokuwa nakaa ndani, tutoe wapi hela? Wanaenda kwenye printer, wanaandika control na P, hela inashuka, inatoka, inakuja, yani inaingia kwenye soko. Na tatizo ukifanya hivi, kuna kitu kina mfumuko wa bei, sababu hizi hela zikija nyingi, yani kwa wingi, kila mtu akiwa nazo, basi bei zinapanda. Na kuna mfano mzuri sana, mfano wa Zimbabwe. Na mimi uzuri hela ya zamani Zimbabwe ndio biashara yangu, kwa mimi naelewa swala la hyperinflation.
Fujo isiyoumiza.
Zimbabwe mwaka 2007 wakatoa hizi hela.
$1 mpaka $1,000. Alafu walikuwa wanahitaji hela, walitaka hela kuwalipa watu, walimu, sijui wale waliopiga vita zamani. Kwa hiyo wakachapisha $10,000, $20,000, $50,000, kaendelea kuchapisha $100,000, $500,000, $1,000,000, $10,000,000, inaendelea milioni 50, milioni 100, dola milioni 200, dola milioni 500, dola bilioni 1. Unadhani haishi hapa? Dola bilioni 5, dola bilioni 10, bilioni 20, dola bilioni 50, zinaanza trilioni 10, trilioni 20, trilioni 50 na trilioni 100. Sasa unaona shida ya kufanya hivi ni kwamba walivyotoa $1 hadi $1,000, yani kununua mkate ilikuwa $1 hiyo hiyo, unaona. Walivyoendelea kuchapisha sasa, kila mtu alikuwa na hela. Kwa watu walienda kununua mkate kwa wingi, na mtu aliyepika mkate alikuwa na mkate kiasi fulani, alikuwa na ukomo wa mkate. Kwa hiyo ilibidi sasa ampe mtu aliyetoa hela zaidi, na ndio mfumuko wa bei inavyofanya kazi. Kila mtu akipewa hizi hela, unaona, anampa mtu anayelipa zaidi. Kwa hiyo yani ndio maana bei inapanda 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 mpaka hiyo trilioni 100, trilioni 100 hii hapa ilikuwa sawa ya kununua mkate mmoja sana ile $1. Kwa hii lakini tatizo kwenye mfumuko wa bei ni watu ambao waliweka hela zao kwenye benki. Walikuwa na labda $5,000, unaona, 5,000 kipindi kile labda ilikuwa sana $1,000 ya Marekani. Ndani ya mwaka moja nusu hiyo $5,000 ilikuwa sana senti. Ila kipindi kile ungechukua $20 yako ungenunua dhahabu. Dhahabu mwisho ilivyotokea hizi trilioni 100, basi dhahabu ingekuwa imepanda bei kulingana na hizi hela, because dhahabu ina ukomo kiasi fulani, na vile vile yani ina gharama ya kuchukua tena. Kwa inaenda kinyume ya mfumuko wa bei, na Bitcoin ndio maana imetengenezwa hivi hivi, na ndio maana watu wanaipenda sana sana kwenye kipindi hiki ambao serikali za Marekani kwa mfano wanachapisha tu hela, walivyotoa zile stimulus checks, yani walimpa kila mtu Amerika, walimpa $1,300. Walitoa wapi hizo? Walichapisha. Unaona, katika kuchapisha basi unapunguza tu thamani. Ndio maana watu wanapenda Bitcoin, kwa sababu Bitcoin ina ukomo na haiendeshwi na mamlaka wote. Maanake siku hizi mamlaka haiaminiwi tena. Yaani wewe utaamini vipi hizi hela wakati wanachapisha mpaka trilioni 100? Utaamini vipi? Basi hapo nimeelekeza kwa kifupi maana ya mfumuko wa bei na kwa nini kitu kama dhahabu na Bitcoin inaenda kinyume ya bei, na ndio maana huwa inapanda.
Fujo isiyoumiza.
Kuna kitu nataka kufafanua zaidi. Jamaa alivyosema Bitcoin inabadilisha fedha kama internet inavyobadilisha media. Kama unakumbuka internet ilivyoanza Tanzania, yani ilikuja si miaka 90 mpaka 2005 2010 ndio tukaondoa ushamba, tukajua kwamba kumbe internet inaweza kutusaidia kimaisha. Lakini unavyoangalia unasema muda wote niko kwenye group chats WhatsApp au muda wote yani si niko kwenye simu, au mke wangu najaribu kuongea naye yuko anaangalia simu yake, je hata anisikilizi? Au tunaweka picture zetu Instagram, au wakina dada wanaweka picture zao, wanaweka filter mpaka yani sio wenyewe tena, wanaogopa kuondoka nyumbani, kwa sababu wataonekana kwamba sio wale watu wanaojiweka Instagram. Ehe, hata maisha yangu ya Bongozozo tunavyokaa vizuri na Mama Jessica, tunacheza na watoto, haya sio maisha ya kweli. Kweli tunasutana kila siku, unaona? Lakini ndio sisi tunavyofanya internet ilivyotubadili. Yani unaweza kusema internet, je, kweli internet inatusaidia ama that's internet? Kuna baadhi ya internet haisaidii kabisa, lakini kuna baadhi ya internet inatusaidia kifedha. Kama wewe ni driver Uber, Uber imekusaidia. Na hapa hapa Ulaya internet inasaidia zaidi. Yani tuna haki ya kuingia eBay kwa sababu tuna haki ya kupata PayPal. Na ngoja nikazania hiyo point. Internet imesaidia zaidi sisi watu wa Ulaya kuliko Africa. Internet ina ubaguzi kiasi fulani. Kwa mfano PayPal. Okay. Nilivyokuwa Iringa mwaka 2001 hivi mpaka 2010 na ngapi, mimi nilikuwa nauza eBay. eBay ni mnada wa dunia. Niliwezaje kufanya hivi? Kwa sababu mimi Mwingereza, kuwa na anwani Uingereza, niliweza kuwa na PayPal account, account ya PayPal. Na kama wewe umejaribu kuuza kwenye mtandao, unakuta kwamba PayPal ni chombo cha kupokea hela. Unaona, so una apply, unasema basi nataka account ya PayPal. Ah, wapi? Yani Tanzania ni ngumu sana kupata account ya PayPal. Yani hata ukifungua wanaweka, yani wanakuzuia sana, restrictions ni $100 tu, $50, yani ndio. Alafu wanataka yani uandike vitu vingi sana, tuma receipt. Mwisho wa siku wanakukatalia kwa sababu hawawataki Waafrika, wana ubaguzi. Na ndio kitu kikubwa sana kinachoweka Africa nyuma, kwa sababu nyie hakuna haki ya kuaccess vyombo vya hela kwenye mtandao. Bitcoin itabadilisha hii. Bitcoin haijali rangi, haijali uraia, haijali unapoishi. Hata kama unaishi ule mlima mkubwa wa Kitonga, ule wa mti moja juu, unaishi pale juu kwenye mti, unaruhusiwa kutuma na kupokea hela. Hata hivi vyombo vya kama yani M-Pesa, si M-Pesa haijawahi kunisumbua kusema umetuma hela nyingi ya mwezi huu au hairuhusiwi kutuma. Sijui kama kuna limits M-Pesa. Ningeshukuru, maana navyoonga madem, naona ningependa kusema samani, limit zangu zimeisha mwezi huu, siwezi kutuma tena. Lakini nchi nyingine kama Zimbabwe tena, Econet eti unaruhusiwa kutuma hela ndogo kila mwezi. Kwa baada ya siku ya pili wanasema hairuhusiwi kutuma mpaka mwezi ujao. Ehe, Bitcoin hamna hiyo. Hamna hiyo, unaweza kutuma hata dola bilioni 50 na makato ni dola 4 tu. We jaribu kutuma dola bilioni 50 kwenye akaunti ya benki uone watakavyokuhoji. Hey, hii hela umetoa wapi? Hii hela vipi? Nini nini? Tunataka makato makubwa makubwa. Yaani masharti. Utazani sio hela zetu. Ubaya sina dola bilioni 50. Nilikuwa nazo, lakini Mama Jessica kanifua.
Fujo isiyoumiza.
Nirudi basi kwenye swala muhimu. Bitcoin ni demokrasia, na ndio maana inatakiwa nchi za Africa zipokee kusema hii inaweza kutupeleka mbele. Tunaweza kufanya makubaliano rika kwa rika, tunaweza kufanya sisi kwa sisi, unaona, bila kutegemea hizi kampuni za Marekani ambazo hazitujali. Ndio maana mimi Bitcoin nimeweka moyoni hapa, ila naomba nielekeze mabaya yake. Unaona, nimeelekeza tu mazuri yake. Unaona, mabaya yake ni nini?
Fujo isiyoumiza.
Kitu cha kwanza, serikali nyingi duniani hazipendi Bitcoin kwa sababu hawawezi kuzicontrol. Okay. Haziwezi kujua hizi hela zimetoka wapi. Unaona, inatakiwa hela idaiwe ushuru ili kujenga taifa, lakini Bitcoin zinavyoenda huwezi Unaweza kuziona maanake kila kitu wazi, lakini huwezi kujua zimetoka kwa nani na ziende kwa nani. Hivi sio kwamba basi Bitcoin na blockchain vyote ni vizuri. Mimi naelekeza kitu gani hali halisi, kama internet kama ilivyoingia. Kuna watu wengi walipinga internet. Internet italeta hivi, italeta uzungu, italeta video za X, na kweli imeleta. Sio unaweza kusema internet ni kitu kizuri, kuna uzuri wake na kuna ubaya wake, lakini ndio hali halisi. Internet ipo duniani, na mimi nasema blockchain na Bitcoin, hizo hela zinaitwa cryptocurrencies, zipo na zinaongezeka. Kwa nasema kubali, tukubali kama tulivyokubali internet. Tuendelea na vitu vingine vibaya kuhusu Bitcoin. Haya, kuna kingine, ukipoteza password yako kwenye account yako ya Bitcoin, bas mwisho wa Bitcoin. Kumbuka hakuna mamlaka kukurudishia hela, na ndio maana kuna sehemu nyingine mamlaka zinasaidia sana. Kwa mfano Visa, kama mteja amekulipa na Visa, kama mteja hajaridhika na huduma yako au mzigo wako, anadai Visa, Visa inanyang'anya hela yako, inamrudishia. Hii tunalalamika sana, nilitoa huduma lakini amedai. Lakini hii hujui inasaidia sana, kwa sababu mteja yuko mbali na wewe, yuko Ulaya, atakuamini vipi ukiwa Africa kutuma mzigo wake? Na mimi nilivyokuwa Iringa nililipwa na PayPal, kwa sababu kama mimi nisingetuma mzigo wa mteja angerudishiwa hela yake na PayPal. Ililazimishwa niwe mwaminifu. Swala la Bitcoin, mtu akikutumia Bitcoin basi ni ya kwako. Unaona, kwa watu watashindwa kuamini atakutumia Bitcoin vipi. Inabidi umwamini mtu. Hii ni shida la Bitcoin. Unaona, unaweza kufikiri ni vizuri mtu ananitumia hela halafu hawezi hata kuidai tena. Hii ni kitu kizuri? Sio kitu kizuri. Ni bora mtu awe na mteja, awe na uwezo wa kudai. Mteja ni mfalme. Ni shida. Shida lingine ni ukipoteza hela yako, ukiibiwa hela Bitcoin yako, umeibiwa moja kwa moja, hamna kwenda polisi wala nini, hawezi wanaona anwani ilipoenda, lakini hawezi kujua anwani imemilikiwa na nani. Na tatizo inakuja ni tamaa, maana Bitcoin hela inapanda sana. Yani kama unaweka shilingi milioni 1 yako, niliweka milioni 1 hivi hivi ikaenda mpaka milioni 13 tena ndani ya miezi miwili mwaka 2017. Nikasema nitoe, ngoja nisubiri iongezeke kidogo, just kidogo tu iongezeke kidogo, tamaa. Then ikaja kushuka vibaya, ikaenda kwenye 1,300,000. Can you imagine? Nilianza na milioni 1 ikaenda milioni 13, kashuka mpaka 1,300,000 kwa faida 300,000 nyingi. Nililia machozi, lakini ndio nilivyojifunza. Nilijifunza kuhusu tamaa yangu. Kwa nini niko na tamaa? Sawa, mademu wako wengi sana, lakini na mahitaji makubwa. Yani ukioa Mchaga itakuwaje maisha yako? Unaona, inabidi uwe na tamaa au vipi? Wapi? Inabidi ujui kwamba hii hela inatosha. Aya, kitu kingine, kuna hizi scams, utapele. Kuna utapeli kwenye Bitcoin. Mtu anasema nitumie $100 kwenye Bitcoin na mimi nitakurudishia $200. Utaamini kweli? Utaamini kweli? Maanake ukishatuma Bitcoin basi imeshaenda, hairudi tena. Kwa hiyo unamwamini mtu? Na hii ndio tatizo la Bitcoin, lakini hivi vitu vitakuja kusuluhishwa. Blockchain zaidi ya Bitcoin. Blockchain ipo na ndio maisha yajayo. Kubali, kataa, ni hali halisi. Unakumbuka ule wimbo wa zamani, ukikubali ukikataa ni hali halisi? Nani aliimba hiyo? Mwaka si tisini na ngapi? Kitu kingine, sijui kama nimesahau vitu, labda nielekeze tena historia ya Bitcoin kama unataka kujua historia ya Bitcoin.
Fujo isiyoumiza.
Ilianzishwa kama mwaka 2007 na jamaa moja anaitwa Satoshi Nakamoto. Na huyu jamaa haijajulikani ni nani, hajatokeza ni nani, inaweza kuwa sio mtu, lakini inavyosemekana huyu jamaa alifariki.
Maana alivyotunga Bitcoin akajipa Bitcoin milioni 1 ambayo leo thamani yake ni dola bilioni 60, ila kwa kuwa kila kitu ni wazi, inaonyesha hizo Bitcoin zake za milioni 1 ziko wapi na hazijasogea popote tangu alivyozihifadhi. Yani zimehifadhiwa tu. Imagine wewe umetunga biashara, yani umegundua biashara, umetengeneza system fulani ambao wewe umejipa kiasi fulani ya hizo sarafu, alafu thamani yake ni dola bilioni 60. Yani inakuwa wewe ni tajiri wa namba sijui 17 duniani, lakini hujatumia hata buku. Eti imagine we mke wako atakavyosuta, ehe, umekaa vile unasema, cheki hizo hela zangu bilioni 60, ila hujanunua hata coach, hujamhonga hata moa wako. Yani inasemekana alifariki kwa sababu ndio tatizo lingine la Bitcoin. Ukifariki Bitcoin zako kama hujamwelekeza mtu vizuri zinapotea. Yani huwezi, mtu mwingine hawezi kurithi, unaona. Na tatizo ukimwelekeza mtu, huyu mtu anaweza kukuibia, unaona. Kwa kwenye rithi, yani ikishatajwa password zako mtu yoyote anaingia tena. Kwa kuna matatizo mengi ndani ya Bitcoin, na kuna uzuri. Kwa hiyo ni kama internet ilivyoanza, kama mimi nimekaa mwaka 90 hivi, nasema jamani, kuna kitu kinaitwa internet. Inaweza kuleta, inaweza kufanya biashara yako, lakini vile vile italeta vitu vibaya vibaya, kama muda wote utajifanya una maisha fulani kwenye Instagram na Facebook, maisha yako sio hivi kabisa, na mpaka utashindwa confidence ya kutoka nje, kwa sababu watu wasema mbona nilijua uwe tajiri, nilijua uwe mzuri, lakini wapi? Unaona, kuna ubaya wake.
Fujo isiyoumiza.
Watu wanauliza swali moja, hivi unatoa wapi Bitcoin? Unaona, unapataje Bitcoin? Na kama unataka kubadilisha Bitcoin yake ziwe cash, unafanyaje? Sasa kuna exchanges, na kama kawaida hizi exchanges zinapatikana Ulaya zaidi ya Africa, kwa sababu Africa, yani vyombo vya fedha duniani vinadharau Africa, tisha huruma sana. Lakini vile vile nchi nyingi sana za Africa hii Bitcoin sio fedha halali. Kwa kama Bitcoin sio fedha halali Tanzania, exchange haiwezi kufunguliwa, unaona, na ndio maana hakuna exchange. Lakini hata Uingereza kama huna account ya bank, maana yake usisahau Bitcoin ni demokrasia. Sio lazima uwe na account ya bank kuchukua, hapana, ni kwa mtu yoyote. Kwa kuna website inaitwa localbitcoins.com ambao popote duniani unaweza ku access, kuingia localbitcoins.com kuona kuna watu gani majirani na wewe wanauza. Unaona, dunia nzima unaweza kupata. Then ukishaanza na hizo hela, yani Bitcoin, mi nashauri ubakiza mle mle, ziongezeke mle mle, yani mpaka unataka kujenga nyumba ndio unazitoa. Maanake inatakiwa ziwe hela za mitandao, na baada ya miaka 10, 20, 30 hivi tuseme kila mtu watu hawatatumia cash kama cash tena, watatumia hela ya kidijitali na Bitcoin itakuwa moja wapo, unaona. Kwa hiyo itakuwa kama hivi, yani unatumiwa hela ya M-Pesa, na baada ya kutoa, ingawa umedai hela ya kutoa, utatumia, utamlipa mtu, yani hela itabaki hewani. Nataka lakini kusisitiza kwamba Bitcoin sio fedha halali Tanzania. Na kama unataka kufungua app yako ya blockchain au Bitfinex, yani Bitfinex ni app ya kununua na kuuza cryptocurrencies nyingi, kuongeza mtaji. Maanake ukitumia akili zako kuuza Bitcoin ikiwa juu na kununua ikiwa chini, mtaji unaweza kuongezeka umuhimu kwenye exchange ya Bitfinex. Ukitaka kutumia hizi apps za blockchain na Bitfinex na hata localbitcoins.com, naomba nisisitize kwamba sio halali Tanzania kwa utumia kama wewe uko Ulaya na nchi yako inakuruhusu.
Fujo isiyoumiza.
Hapa Janet yupo kwenye app yake ya blockchain ambayo iko kwenye App Store. Hapa ametafuta QR code ili nimtumie hela. Unaweza kumtumia hata mtu anwani kwa WhatsApp, sio lazima ufanye QR code. Sema niko naye hapa, kwa inavyodaka QR code inaonyesha anwani yake. Shika hiyo anwani kama unataka kumuunga, anwani ya Janet hiyo. Ehe, namtumia $100. Tena nimekumbuka na namdai bado hajanirudishia. Makato hapa $4. Makato ni kubwa kwa $100, lakini kwa 1000 ni $4 hiyo hiyo, 10,000 $4 hiyo hiyo. Ehe, nimetuma. Kama ulivyoona nimetuma, tuone kama imekuja. Ehe, imekuja kwa pound hivi. Hii ndio $100 kwa pound, pound 70 kwa amepokea. Rahisi eti. Hapa niko bitfinex.com. Hapa ni exchange ya kubadilisha Bitcoin zako, hii BTC Bitcoin. Unaweza kubadilisha ziwe sarafu aina nyingine. Unaona Ethereum, dot, ADA, Doge. Hapa ninavyofanya, yani nikishapata hela kwenye app ya blockchain, naingia hapa wallet ku deposit, inanipa anwani, then napokea hela hapa, napokea Bitcoin hapa, then nabadilisha. Unaona, hii inaonyesha bei ya Bitcoin ya mwaka mmoja. Ilikuwa mwaka mmoja iliyopita ilikuwa $10,000 kwa Bitcoin moja, ilipanda mpaka $60,000 ndani ya mwaka mmoja. Wiki hii imeshuka sana wiki hii, imekuwa $54,000. Kwa mimi navyofanya hapa, hii mistari ya kijani ndio bei nazonunua, nanunua ikiwa imeshuka, then ikipanda mistari mekundu ndio unauza, ndio unavyoongeza mtaji. Na sio ni bahati nasibu, kuna indicators hapa unaweza kujua, yani kuna indicators nyingi sana ambao mimi sijafuatilia, lakini kuna moja nilijifunza kwenye YouTube, niliangalia wataalamu walivyokuwa wanafanya SMA, Smooth Moving Average, inaonyesha wastani ya Bitcoin, na unaweza kubadilisha settings iwe ndani ya siku 50. Siku 50 ndio wastani ya siku 50. Sasa nilivyojifunza kwenye YouTube, hii inakuwa kama chini, yani bei haiwezi kupungua zaidi hapa, au nipate shida kupungua, inaweza kupungua. Yani muda wote hujui Bitcoin inaweza kupungua mpaka hapa, unaweza kuliwa yani mtaji wote, lakini mara nyingi sana hata ikishuka inapanda. Kwa sio kwamba unaliwa. Kuna aina mbili ya kudeal na Bitcoin. Kuna kununua kwenye exchange. Unaona, kwa mfano mimi nikiona Ethereum hapa, Ethereum imepanda sana. Unaona, kwa mimi nikitaka kununua kwa bei ikishuka iko 2587 na nunua kwa 2500, na nunua 0.01 ambayo ni $25. Haya, exchange buy. Ikifika hii bei automatic, yani itanunua hii, and then nitaongeza hii $2900. Nikishanunua nitauza kwa hiyo faida yangu itakuwa $4. Yani sina tamaa sana, kwa hiyo nitafanya hii mara nyingi mara nyingi, ndio kazi ninayofanya kuongeza mtaji. Hii haina risk sana, ni usalama zaidi, sababu hata ikishuka itakuja kupanda tena, ni mali yako. Kuna aina nyingine ya kununua ambao yani unanunua kwa mkopo. Hii kidogo ni hatari, unaweza kuliwa yani. Kwa sababu kwa Bitcoin unanunua kwa mkopo ya mara 10, kwa kama unanunua $100 wanakupa $1,000, lakini ikishuka sio inabaki mali yako, ikishuka sana wanakula kabisa mtaji. Mimi ninazo margin trades hizi, Unaona, nimeingia kwenye dola 53,000 ndio bei yake niliyoingia, sio kiasi cha mtaji, lakini ikifika dola 20,000 bei yake, basi naliwa. Ni hatari kidogo, lakini ikipanda ndio hizi ni faida. Faida inakuwa nyingi zaidi, lakini inatakiwa yani mtu akifanya hivi awe mtaalam sana, na mimi hata sina utaalamu mwingi sana, nafuatilia YouTube, najaribu kuangalia hizi trends, yani sema bei ya vitu inavyopanda, kuna kanuni fulani zinafuatwa. Unaona, kwa ukijifunza sana unaweza yani kutumia akili yako kujua kwamba je, inakuja kupanda, inakuja kushuka, lakini mara nyingine iko kama bahati nasibu ku margin trade, Bora ku exchange trade, kwa sababu ukinunua ni mali yako, ikishuka kuna siku itakuja kupanda. Sema ni muhimu sana. Mimi ushauri wangu kwa mtu ambaye anataka kutrade kwenye Bitcoin, yani asitumie hela ambazo hayuko tayari kupoteza. Yani unaweza kuanza na dola 10, unaona, dola 10 tu, ikipotea basi umejifunza. Basi hii hapa nimeelekeza kidogo habari ya Bitfinex. Basi nimemaliza kutoa habari ya Bitcoin. Hii habari ni ngumu, hata mimi mwenyewe sidai kwamba mimi ni mtaalam, hata mimi najifunza kila siku. Nimependa kama wewe umejifunza hata kitu kidogo, naomba basi uliza maswali. Lazima maswali yatakuwa mengi na nitajitahidi kujibu, ila nitakachofanya ni kukusanya maswali yote na kutengeneza video nyingine. Maanake Bitcoin ni kama mapenzi yangu, kwa sababu ni demokrasia ya fedha duniani, na ndio kitu kinaweza kuja kusaidia Africa, kusaidia wananchi kuingia kwenye soko la dunia. Kwa hiyo ndio nimeona kitu kinaweza kusaidia Waswahili. Mimi Bongozozo, fujo sio umiza.
Fujo isiyoumiza.
Bitcoin ni kuelekeze, ni njia ya kuhonga wanawake. You get that?
What is that to get girls?
Kuhonga.
Oh, Kahonga. Is that like to bribe?
To bribe. Well, it means to bribe, but it's to get girls, yeah.
Oh.
Njia ya kuhonga wanawake, maanake unataka kutuma hela, unatuma kwa Bitcoin kama wewe mtu wa kisasa, sio mshamba mshamba hivi.
Oh, okay.
Mimi Bongozozo niko hapa na Janet, naona watu wengi sana wanamtaka Janet. Kama unamtaka mtumie nini?
Yeah, Bitcoin.
Bitcoin, Bitcoin. Sasa mnasema sisi hatujui kutumia Bitcoin kwa sababu ni washamba. Kwa hiyo niondoe ushamba basi.